CCM oye! Viva vijana, viva! Viva Chipukizi, viva! Aluta! Kwa majina naitwa Atika Juma Hassan, ni makamu mwenyekiti Chipukizi Taifa. Kwanza wiki hii nimeianza na namalizia kwa kufanya ziara katika mikoa hii miwili niliyobahatika nayo, mkoa wa Magharibi pamoja na mkoa wa Kaskazini Unguja. Mikoa hii nimeamua kuitembelea kwa uchache sana, ambapo leo ni tarehe 9 Disemba, ni siku ya uhuru kwa upande wa Tanganyika. Siku ya uhuru kwa upande wa Tanganyika ni furaha kwetu sote mpaka kwa Wazanzibari, kwa sababu nchi yetu ni moja na imeungana. Kwa sababu mapinduzi yetu sisi Wazanzibari tunashiriki pamoja na upande wa Tanganyika na uhuru wa Tanganyika, na pia tutashiriki nao mpaka upande wa Zanzibar. Kwa hilo niwahakikishieni kuwa tutaendelea kudumisha uhuru pamoja na mapinduzi yetu ya Zanzibar. Lakini jambo kubwa ambalo limenifanya mpaka mimi leo nikafanya matembezi haya, ziara hii, kwa sababu kwanza kuadhimisha uhuru wa Tanganyika, pili kujihakikishia na kuwaonesha kuwa Dr. Mwinyi tayari ameshakamilisha ilani ya 2025, bado kupangwa ilani nyingine aimalizie, kwa sababu rais mwingine atakayekuja baada ya 2025, rais huyo atakuwa tayari yeye kazi yake ni kudumisha mshikamano, kwa sababu sasa maendeleo yanaonekana, mwenye macho anaona na haambiwi atazame, na haambiwi atazame. Kwa hivyo, kwa vile ameona, na mimi nikaona sio vibaya kufanya ziara kutembelea hospitali hii ya Kivunge leo pamoja na hospitali ya wilaya ya Jitimai. Hilo limenifanya mimi nione chipukizi wenzangu ambao hawako katika hali nzuri kiafya, lakini wanaelekea kupona kwa matibabu mazuri aliyosababisha Dr. Mwinyi. Dr. Mwinyi ni mtu wa maendeleo. Asanteni sana, na nitahakikisha kuwa kama chipukizi tutajilinda na tutazidi kuwa na afya bora, na tutahakikisha kuwa tunatunza mazingira na kuwashauri wazazi wetu tukae mbali na vitendo vya udhalilishaji. Leo mwenyekiti wa mkoa huu wa Kaskazini, nimeona kazi yako pamoja na mwenyekiti mwenzako upande wa umoja wa vijana, Mwenyekiti Ismail ambaye ni mwenyekiti wa mkoa huu wa Kaskazini, Kaskazini A pamoja na B, ameonyesha kazi kubwa sana. Ameonyesha kazi kubwa sana kwetu sisi chipukizi pamoja na kwa vijana. Ameonyesha kuwa yani mpaka amenifanya mimi leo nijisikie furaha na niwaambie vijana wangu kuwa waende wakatafute zawadi wailetee Kaskazini, kwa sababu umefanya kazi kubwa sana, kazi ya kuendeleza usafi, kazi ya kudumisha amani, kazi ya kuondoa udhalilishaji, kazi ya kudumisha afya bora, kazi ya kudumisha elimu kwa usawa na kwa wakati. Hiyo ni kazi kubwa sana ambayo kila mwenyekiti katika Tanzania hii anapaswa kuifanya, na kazi hii yeye ndio wa kwanza kuifanya na yeye ndio wa kwanza kuitekeleza kwa ufasaha. Kwa hivyo mimi nilikuwa na washauri wenyekiti wa mikoa tofauti na mwenyekiti, tukiachana na mwenyekiti Ismail, wajaribu kufata nyendo za mwenyekiti Ismail, jinsi anavyotunza mkoa wake, yeye na katibu wake na mahamasa wake, akikiwemo katibu Richard ambaye ndio katibu wa vijana kwa sasa hapa mkoa wa Kaskazini. Wanafanya kazi kubwa sana, na kwa sababu wana upendo, wana mshikamano, wanashirikishana pamoja na wanashauriana.
Haya yote wanafanywa kwa mshikamano, na wao wanaonekana kabisa ni watu wema, mnadumisha amani. Nimependa sana na nitajaribu kuongea na mkoa wangu wa Magharibi, najua utanisikiliza, kujaribu kufanya vitendo kama anavyofanya katibu pamoja na mwenyekiti wa mkoa huu wa Kaskazini. Allahumma inna nas'aluka ma fi khair wa.
Natoa shukrani za dhati kwa vijana wetu chipukizi. Asanteni sana ni kwa hidaya mlotupa, shukran. Tumefarijika. Hichi mnachokiona ni kidogo, lakini si kidogo kwetu, ni kikubwa sana. Alhamdulillah, tunashukuru. Asanteni.
Binafsi tuseme tumefarajika sana, tumefarajika mno, hususan kwa uchangamfu wa makamu mwenyekiti chipukizi taifa. Ni mtoto lakini ni mtoto tu kwa umri, ana mambo makubwa na ni hazina kubwa kwa taifa letu. Sisi tumempokea vizuri, tumegawa zawadi kwa watoto na tunasema hii isiwe mwisho. Inapotokea nafasi yoyote ile ya kuamua kututembelea makamu mwenyekiti na timu yako, hospitali ya Kivunge milango iko wazi, karibuni sana mje kutusalimia. Hata kama hamtakuja na zawadi, mkija tu na salamu peke yake inatosha. Makamu mwenyekiti amesema hapa, Mheshimiwa Rais ametekeleza kwa ukamilifu ile azma na ilani na dira nzima ya 2025. Kama tunavyoona hospitali za wilaya karibia 11 Zanzibar nzima na zote zinafanya kazi kwa sasa ndani ya miaka 5. Hii ni hatua kubwa sana, ikiwemo hospitali yetu ya Kivunge, pamoja na kwamba ilianza miaka mingi iliyopita, lakini tumepata mwendelezo wa na bahati ya kujengewa majengo hayo ya kisasa katika hospitali ya wilaya ya Kivunge. Na niwaambie tu katika hospitali ya wilaya ya Kivunge tunafanya mambo makubwa, hadi upasuaji wa matundu madogo unafanyika katika hospitali ya wilaya ya Kivunge. Hiyo yote ni kuonesha kwamba Mheshimiwa Rais wetu ana azma njema kabisa na nchi yake na wananchi ambao wapo katika visiwa hivi vya Zanzibar. Hivyo nasi hatuna budi kupeleka shukurani zetu za dhati kwake. Kazi ameianza, kazi anaiendeleza, na kazi insha Allah ataikamilisha pale ambapo anakusudia kutufikisha. Jukumu letu sisi raia na wananchi kwa kawaida ni kuthamini na kutunza hivi anavyotujengea Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti na Mwenyekiti wa mkoa, sisi kwa mara nyingine tena tuwakaribishe sana sana Kivunge. Mlichotuletea leo ni kikubwa sana, kina thamani kubwa sana, na watoto wamefarijika kwa kweli kuona mtoto mwenzao yupo katika kuja kuwatembelea na kuwagawia zawadi. Peke yake hii itawapa hamasa hata wao waone kwamba kumbe inawezekana, hakuna linaloshindikana. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, karibu sana, karibu sana Kivunge. Asante.
Viva vijana, viva Chipukizi! Napenda kuchukua nafasi hii kwa kumshukuru makamu mwenyekiti Chipukizi kwa kuja kunitembelea katika mkoa wangu huu na kuja kwenye odi na kutoa msaada.